Kitabu cha Judges chapter 6. Judges chapter 6. Hiyo ni kitabu cha Waamuzi sura ya 6, na ninataka kuongea juu ya the hunger for the God of miracles, signs and wonders. Hunger, yaani kiu na njaa ya Mungu atendaye miujiza katikati ya watu. Gideon ni mtu mmoja ambaye anatuonyesha ile barabara alipitia ndio akutane na Mungu wa miujiza. Kuna wakati tunafika katika maisha, unafika eneo ambaye Mungu asipofanya muujiza, you have no way out. Kuna wakati inafika unaona Mungu asipoingilia hapa kimiujiza haitawezekana. Kuna wakati ugonjwa unafika, unaona sasa watu wale wote ulitegemea wanaweza kutibu hiyo ugonjwa, unaona wote wanakuangalia na macho ya kushoka na kukuambia kwamba it is beyond us. Kuna wakati tunategemea watu wa dunia kwa sababu ya pesa. Mtu anakupatia ahadi, unamtegemea, alafu inafika mahali anakuangalia na macho ya kusema nimewezwa. This is when we need miracles. This is when we need signs, we need wonders. Na kabla nisome hiyo kitabu cha Judges, ningependa niseme kiu na njaa ya miujiza na ishara na maajabu kanisani inaenda ikikwisha. Watu wengi sasa wamerudi kwa kusikia mahubiri ya kisasa ambaye ni mahubiri ya motisha, na hiyo sio miujiza. Motisha ni mahubiri ya kusisimua, kuencourage, motivation. Na in fact mimi nafikiria motivation speakers wamerudi kwa madhabahu, hawako duniani tena. Na hizo vitu zote kuna kitu haziwezi kufanya. Haziwezi kutuinua tuingie kwenye the real belief. Kwa sababu sasa sometimes tuna motivate watu wapate miujiza ya kawaida, tuna motivate watu wapate pengine kusikia they are comfortable. Lakini kwa sababu ya vile kiu ya miujiza na Mungu wa miujiza inaendelea kuzidi kukwisha kanisani, shetani ametake advantage. Ameleta miujiza akipitia manabii wa uongo, akipitia madivaina na watu wengine kama hawa. Na sasa unakuta watu wanaenda kwa ibada kanisani Jumapili mchana, jioni wote wanaingia kwa false prophets kutabiriwa, kuangaliliwa. Tandorera atiriri, niangalilie ni nani ananikula. Sasa hii vitu sasa so unafiki umeingizwa kanisani. Watu wanaenda mchana, wanaona Mungu amefurahi na wanasikia mhubiri amesema Mungu amewasamehe dhambi zenu. Watu wanaenda nyumbani. Lakini jioni jioni, maana manabii hawa hawafanyi kazi jua likiwa juu, jioni jioni wanawake wanaweka leso kwa kichwa, wanaume wanavaa miwani na kofia ya king'eti, wanaenda shoroshoro hivi kuangaliliwa. Jumapili wanarudi kwa kanisa, haleluya, haleluya. And I think the devil likes that game. Nyinyi mnaonaje? Shetani anapenda hiyo game. Mchana unakuja kwa kanisa, jioni unaenda kumservice. You like that game. Unakuja kwa ibada, unafurahia mbele ya Bwana na anakugojea after service. Unaenda kwake, unaangaliliwa. Unakatakatwa kidogo, unaambiwa dawa ile uliwekwa last time ndio imekwisha, unaongezwa. Na sisi siku ile tutasimama mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba watu wengi wataaibika. Why will they be ashamed? Kwa sababu waliishi maisha ya Ukristo ya unafiki. They were not genuine. Waliishi maisha ya kupretend. Wali pretend ni holy na si holy. Wali pretend ya kwamba wanamfuata Mungu, lakini walikuwa wanafuata miungu mingine. So they will be ashamed. So Hunger for God of miracles should be real. Na sisi Wakristo ndio tunatakana hiyo njaa isikwishe ndani yetu. Tusishibe kwa sababu tumesikiza mahubiri mengi. Tusishibe kwa sababu sasa tumefanya kazi ya Bwana. Tusishibe ati sasa kwa sababu Mungu anatutumia sasa tumeshiba. Tusishikwe na roho ya kufika. Roho ambayo inashikanga mtu akifika mwisho ya safari yake. Tusishikwe na hiyo roho, hatujafika. Tuko mbali. We are very far. Na roho ya kushiba ikikushika, utaanza sasa kufanya dhambi kama zile ulikuwa unafanya zamani. Roho ya kufika, roho ya kushimba, roho ya kuona sasa I am okay, I am mature in faith. Now I know Jesus. Sasa najua Mungu, najua hiyo roho ni hatari. We must maintain hunger and thirsty for righteousness and the holy things. If the hunger dies, then we will surely die. So Gideon alikuwa mahali. Biblia inasema kwenye mstari wa 11, Judges chapter 6. Wacha niangalie Biblia ya Kiswahili. Judges chapter 6 verse 11. Verse 11 inasema, Judges chapter 6 verse 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra. So angel alikuja akakaa chini ya mti kama mwanadamu, an oak tree. Akakaa hapo chini ya oak tree kule Ofra, uliokuwa mali yake Joashi mwa Abiezeri na mwanawe Gideon. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuifisha machoni pa Wamidiani. Nataka kwanza uangalie uone Gideon wakati malaika anakuja, hakai vizuri. Anatengeneza ngano lakini ameingia kwa shimo ndio asionekane na Wamidiani. Midianites walikuwa maadui wa Israel na walikuwa na waua. So Gideon hangetaka waone mahali anatengeneza ngano because wangekuja waichukue ama wamuue. Na kwa hivyo alikuwa katika hali mbaya, hakuwa katika hali mzuri. Ukiona mwanaume mzima kama Gideon amejifisha, ni kusema ya kwamba kichwa yake kuna mambo inaendelea. Mungu iko wapi? Kwani Mungu ametuacha na vitu kama hizo. Na ningependa kwanza niseme kwenye hiyo mstari wa kwanza vile tumeona verse 11 ya kwamba angels are involved wherever there is a miracle service to be done. Mahali popote, hata kama kanisa kama hii, wakati kuna, na ni vizuri Wakristo wale mumekaa kwa kanisa sana, mwe muna discern. Muna discern nini? Wakati miujiza inafanyika hatusikii presence nyingi ya Holy Spirit kwa sababu ni malaika wameshuka ndio wanafanya hizo vitu na ndio wanaondoa vitu wakiweka zingine. Wakati kuna nini? Wakati kuna utayarisho fulani wa huduma, ni Roho Mtakatifu huwa anashuka. Na Roho Mtakatifu akishuka ni vizuri kujua leo huduma ni ya Roho, ndiye huyo ameshuka. Leo huduma malaika ndio wameshuka. Leo ni Mungu Baba ameshuka kwa ibada. Kama hauwezi kubabanua hizo vitu, leo ni Yesu ameshuka. Especially wakati unasikia watu wako very excited, wanacheka, wanafurahi. This is the presence of Jesus. Na ni vizuri kujua, especially wale mnataka in future kuhubiri, ndio ukisimama mbele za watu unajua leo ni miracles Mungu anataka zifanywe. Leo Mungu anataka watu waombe. So the Holy Spirit is here. Leo watu wanatakana wafurahi na wafurahie kuokoka. Yesu mwenyewe yuko hapa. Leo is repentance because the presence of the Father is in the house. Anataka watu watubu. Na siku kama hiyo watu wanatubu sana. Na watu wanasikia kutubu, hawasikii kuimba nyimbo.
Wakati kuna presence ya Yesu, watu wanapenda kuimba nyimbo sana, maana zinakuja automatically. But when there is a Holy Spirit, machozi si ndio inakutoka easily. Wakati kuna malaika, si ni mshangao wa miujiza. Sasa malaika ndiye alishuka, maana sasa Gideon alikuwa kwa hali ambaye he needs a miracle. Imagine, malaika ndiye alishuka. Na sasa sisi wa Kristo lazima tujue kitu kimoja, na ni vizuri niwaambie. Ni vizuri kujua wakati Mungu anaongea na wewe. Number 2, ni vizuri kujua malaika anaongea na mimi. Kwa sababu angels wanaongea. Kama sasa hapa wakati malaika huyo alishuka, aliongea na Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lina kwa hivyo kuna watu wanaongeleshwa na malaika, wana mistake na Yesu anawaongelesha. Wengine wanaongeleshwa na Mungu Baba, wanasikia kama ni malaika anaongea. Na kwa sababu ya confusion ya sauti, shetani atatake advantage na yeye afanye nini? Kuongelesha. Maana ile faculty inatumika na Mungu kuongea na wewe is the same that the devil uses to talk to you. Kwa hivyo ni juu yako ujue huyo ni shetani, huyo sio baba yangu, huyo ni Mungu, huyo ni Roho Mtakatifu anaongea na mimi. That is an angel anaongea. Lakini ndio uweze kujua mambo haya, lazima uwe mtu ambaye hana ile roho ya nimefika, nimekomaa. Kwanza ukisikia Mkristo akisema, wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nimekomaa, hii ni mtoto. Mwanamke mzima hasemange hapa mimi ni mwanamke mzima, si tunaona. Mimi ni mwanaume mzima, si tunaona. So ukisikia mtu mzima hapa ameanza kusema kila wakati, ama mimi imagine kila Sunday nasema hapa hapa nasema Bwana asifiwe na mimi ni grown up, amen. Watu wataanza kusema niangalie. Bishop anataka angaliwe. Kwa sababu ana shida akisema ni grown up na tunaona ni grown up. Kwa hivyo ni kusema mature people will prove by their ability to discern who is speaking. Mtoto hajuangi ni nani anaongea. Mtoto anaweza kuongeleshwa hata na neighbor afikirie ni baba yake. Mtoto anaweza kama mtoto mwingine niliona anasubua mama yake akuje hapa nikihubiri. Sasa nikauliza mama yake, kwa nini mtoto wako anataka kuja? Akaniambia bwana yangu ni pastor. Sasa huyu anaona ukihubiri anafikiria ni baba yake. Lakini akikua mkubwa si atajua mimi si baba yake. It is like that. So wakati uko mdogo unaweza kukosa kujua ni nani anakuongelesha. Na ukimistake ni nani anakuongelesha, utaingiwa na kiburi. Ni vizuri kujua ni nani anaongea. Na hivi anaongea, kwa nini naongeleshwa na malaika na nafaa kuongeleshwa na Mungu Baba? Roho Mtakatifu akiongea is a different thing altogether. Na yeye ndiye anatakikana atuongeleshe every day, the Holy Spirit. Na ndiposa tunakuanga na ibada za watu kujazwa Roho Mtakatifu, so that you can hear his voice every day. When you are filled with the Holy Spirit, the voice of God becomes clear na accepted. So Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuifisha machoni pa Wamidiani. Kwa hivyo walikuwa na uoga, of course, they were fearing. Hii Waisraeli walikuwa na uoga mwingi, walikuwa wamefinyika kiroho, walikuwa wamefungwa, walikuwa hata hawaoni Mungu akiwatetea. Na verse 12 inasema malaika wa Bwana akakuja. Malaika wa Bwana alifika kwa sababu kulitakikana miujiza, na ilifanyika miujiza mingi ukifuata Gideon. Of course hatutasoma mpaka mwisho, lakini ukifuata yeye unaona miracles happened. Na Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Hiyo ndio maneno ilileta shida kwa Gideon. Number 1, amejifisha, lakini Bwana amemuita jina la shujaa, na tena ni malaika ametumwa. Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. So ukiona mtu amefinyiliwa katika nyumba ya Bwana, mostly ni demons ziko involved. Mambo yote mnaona ya divorce, mambo yote mnaona ya sicknesses ambazo haziponi, Unaona mtu amejikuja miguu, amejikuja mikono. These are demonic powers involved. Okay, scientifically tunaweza kusema huyu alizaliwa akiwa hivi na hivi. But if we cast out the spirit, the legs can return. Kuna mama niliona mtoto wake amekaa na bow legs. Nikamuuliza, "He, mtoto wako kwani anakaaje?" Akaniambia daktari aliniambia kuna watu wanazaliwa hivi. Mimi nilisema, in the name of Jesus I cast out the spirit in these legs. Miguu ilinyooka tukiona ikarudi normal. Kwa hivyo it was not hiyo haikuwa hali, ilikuwa roho, it was a demon. Na hiyo mtoto mpaka leo ni mtu mzima sasa, he is over 30 years na anatembea straight. Kwa hivyo it was a spirit. Na mnakumbuka wakati Yesu alienda akakuta mama ameinama hivi, Biblia inasema Yesu alikemea spirit, akasema shetani wachana na huyu mama, akanyooka. Kwa hivyo ni kusema shetani anaweza kuingia kwa mgongo. Sisi tunasema ni calcium, tunasema vitu nyingi scientific, but it is the devil we are calling those scientific things. Kuna wakati mtoto unaona anaanguka ovyo ovyo, tunasema huyo anakuanga na kifafa. Hata daktari alisema ya kwamba una explain maneno mazito ya kidaktari, lakini kukipatikana mtu akemee ile roho, mtoto hataanguka tena because it's a demon inamwangusha. Na kwa hivyo mtu kujazwa Roho Mtakatifu is a miracle. That is a miracle. Na mtu kama amejipinda hivi kusimama is a miracle. Mtu kupewa jicho na hakuwa naye is a miracle. Na miujiza ni mingi katika Biblia. Na miujiza hutendeka kukiwa kuna chombo kimejitayarisha kutumiwa na Mungu kifanya miujiza. Miujiza haiwezi kutendeka ati hivyo tu, ati ukienda kwa barabara inatendeka. There must be a vessel that has been prepared to manifest a miracle. Hasijileti, hasijifanyi, lazima kuwe kuna mtu ako na kiu, ana shida kwa magoti, akiambia Bwana Mungu fanya, kama Gideon. Sasa this time ndiye alitumia kuleta miracles. Sasa siku hizi washirika wanangojea pastor afanye miracles, na yeye pia vile vile ako na challenges za kwake, ako na challenges za maisha yake, na kwa hivyo unakuta ya kwamba miracles are becoming rare. Mpaka sasa shaitani amekuja kwa madhabahu kufanya miracles. Mtu anakuja kwa madhabahu kufanya vitu ambavyo si za Mungu kabisa, na watu wanakubali kwa sababu the way to the true miracles is a bit difficult. Inahitaji great hunger, great desire, great thirst for the God of miracles. Na kwa hivyo, kwa sababu ukienda pande ya shetani ni kulipa inatendeka, then people have gone that direction, kwa sababu huko ni cost, it is done. Kwa Mungu hata utoe pesa ngapi hawezi kufanya. So malaika wa Bwana akamtokea Gideon akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, shujaa. Ukiangalia verse Hebrews chapter 1 verse 14, Biblia huwa inasema hivi. Wacha niwasomee hiyo neno kwa Kiingereza. Hebrews chapter 1. Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Hiyo inasema huwa angels. Ati angels ndio huwa wanatumwa kuhudumia watu wale ambaye wamechaguliwa kwa uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna mtu hapa hajafanyiwa huduma na malaika. Ni vile haukujua, either kwa sababu ulifikiria ni Yesu mwenyewe amekuja kufanya, but mostly ukiona kitu very unusual, angelic ministry is involved. Hawa ndio wanafanyanga hiyo kazi ya kufanya muujiza wa ghafla, mtu ambaye amekatwa mahali inajisiba ghafla. This is angelic ministry. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wanafanya hiyo kazi. Unakuta chakula imepatikana mahali hakukuwa na chakula. That's an angel was there. Mnakumbuka angel ndiye alikuwa analetea Elijah chakula. Kwa hivyo mkiomba kitu kitokee na haikukuwako, then they are angels.
Na hii kazi ya angelic ministry lazima tuwe na imani ndani yake ya kwamba it is a reality. So samahani. Verse 12 kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba malaika huwa wanakuambia vile wamesikia Mungu akisema, na kwa hivyo walimuita Gideon mighty warrior, lakini anajifisha. Angels call you what you don't look like. Malaika wakikuja watakuita jina lile wewe haufanani nalo. Lakini problem ya binadamu ni kwamba ukinenewa na malaika unamfuatafuata umjue ni nani, anaitwa nani, and then unaanza kuita mtoto wako jina la malaika, then you worship the angel. Ndiposa huduma ya malaika ikafishwa sana na Mungu kwa sababu ya worship of angels. Lakini angels wanafanya kazi mfululizo. Ibada kama hizi zinakuanga zimejaa angels. Lakini sasa hatuwezi kuambia watu hapa kuna angels 10, maana tutaonekana watu hawasikii vizuri, kwa sababu hata Mungu mwenyewe amekataa tuwaone. Lakini for specific people they can see them. Angels wakikuja ni kusema ya kwamba kuna miracle itatendeka, kuna kitu kinatakana kifanywa na Mungu. Angels ndio wanaondoa. Kama kuna siku rafiki yangu mhubiri wa kule Zambia, nilikuwa nimeenda huko kumhubiria wiki moja, akaniambia walienda kwa barabara. Wakati wanasafiri kwa barabara wakaona kilori ya turera, walikuwa nyuma ya lori ya turera, wakatokea wafanya nini, waipite. Naye gari yao haikuwa na nguvu hivi. So wakiwa katikati ya kilori, kilori ingine ndio hii ikatokea mbele. So sasa apostle anaitwa Apostle Bwalia aliniambia waliomba maombi ya kusema Bwana tuhurumie, lakini mwisho yetu imefika. Sasa ile lori ilijaribu kufunga breki mpaka ikatoa moshi, lakini inakuja. Hii nayo ilikuwa imekimbia, haikusimama. Bwana alichukua hiyo kagari yao akakaweka mbele ya lori na ikaenda. So badala ya watu kuenda, wote walisimama. Lori hii kasimama, hii kasimama, wao wakasimama. Wakamuuliza ni nini hiyo? Akawaambia huyo anaitwa Bwana. Watu waliokoka kwa barabara. And I recommend you don't try that at home. Ukikosa kushukuriwa utaondokea hapo. So hiyo ilikuwa bahati mbaya, hata hawakuwa wameorganize hivyo. Walitokea wakidhani watapita, kufika katikati gari yao ikakosa nguvu. Ikawa inapelekana na lori hivi. Ile ingine naye lori speed ndio hii imetokea. So Mungu aliwachukua akawaweka. Nani alichukua hiyo gari? The angels. Angels ndio walichukua hiyo gari. Lakini mambo mengine sio vizuri kujaribu. Ukiona lori inapanda mlima na hauoni mbele, ugojee nyuma mpaka mumalize mlima. Usifikiria nilikupatia example ukajaribu kwa barabara. Hatutaki utuache bila kwa heri. So that is what happened. Na that is angelic ministry. Na tukiwa na imani mzuri kwa Bwana, huduma ya malaika inakuwa normal. Si kwamba unasema Baba Mungu, malaika ulete. Wanakuja automatically if you have faith in God. Lakini tunaona watu kama David, ambaye David alikuwa mtu ambaye very committed to God. Tunaona hata akisema malaika wako aende mbele. Tunaona David ameelewa huduma ya malaika mpaka anasema vile watafanya. That is a new level of faith. Ya kwamba unafika mahali unajua hapa we just need an angel here. We don't need many things. We need an angel. Na hii kitu itaondoka. That's what we see. Na sio samahani. Na sio watu wote kwa Biblia tunaona wakiweza kujua where an angel is needed, where he is not needed. Hata David ndiye anatuambia malaika anakaanga kwa nyumbani kwa watu mahali wamelala. Ndio Biblia inasema ya kwamba the angel of the Lord encampeth. Yaani malaika anafanya kambi kule watu wa Mungu wamelala. Hizo zimeandikwa. Tunaona Musa naye akiongea juu yake. Anasema ya kwamba Umetuma malaika atuongoze, hatutaki kwenda na malaika, tunataka kwenda na wewe. You remember those things. Kwa hivyo Wakristo wa siku hizi wakishajua mambo kadhaa wanashiba. Watoto ambaye wanakula chakula kidogo wameshiba, hata ukiwapa chakula ingine wanasinzia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ninakula chakula nyingi sana nikiwa mdogo. Mpaka mama yangu akasema sasa huyu hatujui tutamtolea chakula wapi. My grandfather akaja, alikuwa mhubiri. Akaambiwa hii mtoto anakula sana huyu. Hata chai hatosheki glass moja, anakunywa mbili. Grandfather akaniangalia akasema labda atakuwa kiongozi ya watu, ndio Mungu anataka akule sana awe na akili nyingi. That's it. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinatendeka kwa maisha yako bila sababu. Na Mungu ndiye anajua alikutengeneza namna gani. Kazi yako ni kuamini. And things happen. Hallelujah. So malaika alipokuja alimuita shujaa. A man of valor. Yaani shujaa, wewe ni shujaa. Na verse 13 Kiingereza ya kisasa inasema Gideon aliambia malaika, pardon me, pardon me please. Umesemaje? Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, mbona mambo hayo yote yametupata? Hiyo swali sikiza. Kwa sababu Gideon aliambia malaika, hivyo umeniita is not the reality on the ground. Na hii swali Gideon aliuliza ni swali ya mtu iko na njaa ya kiroho. Ikiwa Bwana yuko pamoja nasi. Hakusema Bwana hayuko pamoja nasi, alisema ikiwa, if God is with us. Kwa nini mambo hayo yote yametupata? It is not easy to explain everything you are going through. Na unaweza kupitia mambo ambaye hata wewe mwenyewe hata kama umeitwa na Mungu hauwezi kuexplain ni nini hii. Gideon mwenyewe, na ni mtu tunajua wa Mungu, ameuliza swali, kama Bwana yuko tupata ni mambo gani? Hii mambo tuko naye imetoka wapi na ni gani? What is this? So usi expect ati kama unataka kuoperate faith, hapana expect ati uelezwe kila kitu in your life. Ati Baba Mungu, hata nilisikia mtu anauliza Mungu ati kwa nini wameenda sokoni wakakosa sukuma wiki. Si akuja aniulize. Sio vizuri kufikiria ati kwa sababu uko na Mungu ati awe ati ni mwanadamu kama wewe. Hapana. Kuna mambo Mungu anafanya in your life he can't explain. Baba Mungu, mbona nimepatwa na kansa? He can't explain. Bwana Mungu, mbona my dad amekufa? No explanation. Amen. Wewe unaweza ku explain namna gani? Niliona nimeenda kule Western Kenya, nikapata mama mmoja wa kutoka pande hii ya kwetu amegonjeka ugonjwa wa kansa, nikamwombea akapona, mpaka madaktari wakakuja mpaka Webuye Hospital ikaruhusu wagonjwa watolewe kwa vitanda waletwe kwa mkutano wetu, na watu wote waliletwa wamebebwa kwa vitanda, vitanda vilirudi kwa matatu zimewekwa juu, walirudi kwa matatu wameketi chini, hakuna mtu alirudi na hizo. Lakini kufika kwetu nyumbani nikakuta my close relative is very sick. Kwa hivyo Israel nikamwambia vile kulifanyika, nikamwombea na alikufanga, nilienda mazishi yake. Sasa wewe unaweza kusemaje? Si Mungu anieleze. Tulimuuliza na Kikuyu, Ngai korutangaga wĩra atĩa? Mungu unafanya fanyanga kazi namna gani? Kwa sababu unataka explanation. Na hakutuambia hata tulipoleta fujo. Hakutuambia, tukamwambia kabla ya mazishi tuambie ndio tueleze watu. Huyu jamaa amekufaje? Na hii ugonjwa tumeponya watu wengi wako naye. Hata mazishi ilikwisha na hatukuambiwa kitu. Na mpaka leo hatujaambiwa. Ndio tunamuitanga Mungu. Akikwambia kila kitu si atakuwa neighbor. It's God. God is not your neighbor. Amen. Bwana, kwa nini ulikubali niolewe na huyu mzee? Unataka kuambie kwa nini? Niambie Bwana, na kulikuwa na watu wengi. Mbona huku niambia?
Mungu si neiba yako akwambie. Ungeuliza wanawake wa Eliakoni wangekuambia, ni waingira mwaki, umeingia kwa moto. Unajua nasikianga wanawake hata kwa hii kanisa wakiongea chini chini. Kwani hamkumwambia? Kwa sababu kijana amechagua msichana ambaye hawawezi kumaliza hata miezi miwili. Badala ya wamama wamwambie wewe hutamaliza, wanaongea chini chini. Kaimutana mwira. Hamkumwambia. Na baada ya miezi miwili wanawashana. Nasikia wamama akisema ithe utiugire. Sisi tulisema watawashana. Because they could see huyu na huyu, huyu ni wazimu na huyu ni wazimu. Haziwezi kupelekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wanaume wanapenda raha. Ukishikana na wao wanawake wanaongea chini chini. Woi, huyo atalia. Maana ameshikana na mwanaume anapenda raha raha. Baba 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 baba, wasichana wengi. Ako na wasichana 20. Ni man of women. Alafu unakamata unasema umeshida wasichana 20. Kwanza mtu ambaye umeshida wasichana wengine wachana naye. Hiyo ni lile. Ati unasema umeshida, umeshida nini sasa hapo? Hapo si kushida, umeshida. Umeingia kwa shida. Hata sio kushida, umeingia kwa nini? Kwa shida. Amen. Hata kuna mtu anasema mimi nitakuwa mhubiri. Unaona kabisa anakosea, ataferu, hata succeed. Hata maumbile ya mwili wake vile umekaa, unakataa kuhubiri. Unataka kazi nyingine ya Mungu. Na kuna watu wanafanya kazi nyingine, unaona huyu angeenda kwa uhubiri, angefanikiwa vile ameumbwa, ameumbwa kama mhubiri. Maana kila kazi katika Biblia watu wameumbwa kulingana na kazi. Sasa Gideon amejifisha, lakini umbo lake ni mtu shujaa, is a leader. So akauliza maswali necessary. Where is God? Ako wapi? Ni kwa nini tunapatanga njaa ya kiroho? Tunapata njaa ya kiroho kwa sababu sisi wenyewe tunataka tumekataa kutoshereka na ile level tumefika. Watu wengi wametoshereka. Kwanza akijazwa roho, aseme lugha. Kwanza atabiri ama aote ndoto itokee. Hai, amefika huyo. Hata tukihubiri hasikiangi. Hata nikiendelea kuhubiri unasikia akisema thank you Jesus. Yeye ako ulimwengu mwingine akithank Jesus. Maana sasa amefika. Huyo mtu ameshiba, hana kiu tena. Na ni hatari sana. Hata mtu kama mimi nikianza kufikiria nimefika, nimalize njaa na kiu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna njaa ingine tunaweza kupata kwa sababu tunakula chakula kidogo sana. Tunasikiliza mhubiri kidogo, hatuna interest ya kusikiliza sana. Hatuna interest sana ya mahubiri, tuko na interest ya vitu vingine. Kwa hivyo tunakula tu vitu twingine twingi mpaka ukifika kukula neno la Bwana unakuta space hakuna. Umewahi kuenda mahali ukakula ka biscuit kengine, kadasi kengine kadogo saizi hii kanaitwa kagumu. Ukaenda ukaenda mahali pengine ukapewa kanusu ya supu, ukakunywa kasupu, alafu sasa ukafika nyumbani ukakuta chakula. Unashindwa utafanya nini? Hii ni chakula imepikwa mzuri, lakini chepe chepe zimejaa wapi? Kwa tumbo. Sasa hiyo chakula inabidi uiwashe. Alafu saa 8 ya usiku tumbo inakwambia lete chakula. Kwa sababu zile zilikuwa chepe chepe, sasa zimeondolewa, tumbo imebaki empty. Ndiposa ukisikiliza vizuri kwa maplots kule tunakaa na kwa ma estate na kule tunakaa kwa nyumba zile tunakaa, unaweza kusikia saa 9 ya usiku harufu ya ugali. Unashindwa ugali saa hizi. Brother, wacha nikuambie, kuna mtu anaipika. Kwanza unaanza kuikula kabla hujamaliza. Hata mimi nimewahi kupika ugali siku moja saa 9. Unapika pika, unapindua, unapindua, una test kama imeiva. Nilitest mpaka nikamaliza. Nilitoa sufuria peke yake. Kutest kama imeiva tu unakula ingine ya kutesti, ingine ya kutesti, ingine ya kutesti. Niliweka sufuria empty hapo chini. Na ninajua siko peke yangu hapa. Wengine wamefanya hiyo jaa.
Njaa ni mzuri sana ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata ibada za Sunday haushibi. Unasema zingeendelea mpaka jioni. That's very good. Lakini mtu tena akiwa na njaa ni vizuri kuangalia unakula nini. Na ni nani mama yule amepika chakula ile, unafanya nini? Unaenda kukula. Usikule chakula tu ovyo ovyo, lazima uangalie who cooked this food. What is his background? Maana kuna wakati huwa tunaenda sisi wanaume mahali kukula chakula, especially kwa mikutano ya kanisa, alafu unasikia chakula zinanuka perfume. Ni kusemaje? Wamepika na perfume? Hapana. Wamama wale walipika chakula walijipaka perfume, wako na mafuta inanuka sana kwa mikono, kwa hivyo walishikashika sahani. Kwa hivyo ukienda kukula unasikia ni kama unakula perfume, lakini ni vile imeshikwa na mikono kama hivyo. Hiyo ni kusema Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kupika chakula lazima aweke harufu yake kwa nini? Kwa chakula. Kwa hivyo pastor akihubiri haweki tu neno, anaweka feelings zake, anaweka spirit ile ako naye. Now that is why we should be careful. Are we eating food from who? Nani alipika? Maana zitanuka kama yeye. In fact, ukinisikiliza sana uende mahali fulani, watu watakwambia kwani unasomanga kwa Harrison Ng'ang'a? Unakaa kama yeye. Ni chakula umekula sana hapa. Lakini kuna watu wanakuambia ni wa hapa, lakini unaona hafanani na hizo chakula za huku, ni different. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naenda kwa hoteli moja, nikienda kanisa Sunday. Tukimaliza kanisa tunaenda kwa hoteli tukunywe chai na mandazi, alafu tuende nyumbani kwetu, kulikuwa mbali. Ukienda hapo, yule anakuuzia mandazi ananuka mandazi. Hata akifika hapo unasikia imejaa harufu ya mandazi, na hata nguo zake zinakaa kama mandazi, na mwili yake hata macho haioni vizuri, ni tudogo, amenona sana. Na wale wanapika, watu wote wa hoteli watatu hapo, wote unajua ni nani wanafanya. Lakini siku moja tukaenda kamutuke baba kakakuja kutuuzia. Yule alikuwa ananunua alimwambia, please, tunataka muuzaji wa hapa hoteli. Akasema nimewa, akamwambia wewe wacha mchezo, enda utuitie. Kwa sababu ndio ameajiriwa hivi karibuni, hajanona, hajakaa kama hiyo hoteli. So ile chakula unakula, you will produce that image. Utafanana na hiyo chakula. Na kwa hivyo sio vizuri kukula kula tushepeshepe twingi mpaka ukiharibika tu ujui exactly. Ni ile kamutura, ni ile kasupu niliwekewa nusu kikombe, ama ni ile chai. Na hivyo ndivyo watu hufanya, wanakula kula hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo, na hawa concentrate. Ni vizuri kujua vile umeumbwa unatakikana ukule chakula gani. Mnakumbuka kuna watu wa kule ng'ambo walikuwa wanahubiri kwa kuinua vitu vizito, wanainua gari, watu wanakuja wanajaa, wanaona gari zikiinuliwa na wanadamu hivi. Walienda tauni moja kule US ambaye ndugu mmoja kutoka kwa hii kanisa anakaa. Alinipigia simu akaniambia wale watu wanafanya evangelism na Samson Complex. Wanakuja kwa town, wanaita watu, wanaambia kujeni muone. Gari inafungiliwa mwanadamu na inagurumishwa, inashindwa kwenda, anaivuta mpaka haiwezi kwenda. Watu wawili wanachukua gari pande ile na pande hii, wanainua juu hivi, alafu wanafanya altar call. Watu wanaokoka kama nini. Alafu aliniambia shida ile nimeona ni moja tu. Baada ya kumaliza mkutano, supermarket hakuna mchele. Chakula yote imekwisha kwa supermarket, hakuna bushire, hakuna bushire iko na nyama. Nikamwambia zimeenda wapi? Akaniambia watu hawa wanakula, wamekula zote. Walikuja wakiwa watu 15 na town ilifungwa, watu wote walifast by force one day. Mpaka chakula ikachukuliwe sasa kwa town nyingine iletwe. Maana walinunua zote, maana hawashibi kilo. Mtu mmoja anakula kilo 10 za mchele. Na wamekuja watu 15 na madriver wao. Walisource kila kitu town ikaisha.
Unaona sasa nao wanainua gari. Kwa hivyo lazima ukule chakula inafanana na ile kazi Mungu alikupatia duniani. Kwa hivyo sio kila mhubiri unatakikana ukule chakula yake, kwa sababu unatakana ukule chakula inafanana na calling ambayo iko ndani yako, vision iko ndani yako na vile unajisikia. So kama wewe ni muombaji, lazima usikilize mtu ambaye ako na chakula cha waombaji. Kama wewe ni mtu wa holiness and faith kama sisi hapa, lazima uende kwa mtu ambaye ako na hizo chakula, kwa sababu unaweza kwenda kwa kanisa ingine ufikirie hawajaokoka, lakini wameokoka, ni chakula ile wanakula, na hiyo ndio aina yao. Bwana asifiwe. So Gideon aliuliza maswali ya kuonyeshana I am hungry for God. Alisema, if God is with us, why? Kama Mungu ako na sisi, why? Akasema number 2, if God is with us, where are his miracles? Akasema we are like abandoned, ni kama tumewachwa. Samahani, Gideon akamwambia Bwana, verse 13, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana alitulete kutoka Misri? Ila sasa ametutupa. Huyo ni mtu ambaye ni very very have faith in God. Anasema Bwana, asemi Bwana hayuko, anasema tumekaa kama tumetupwa katika mikono ya Wamidiani. Malaika akaondoka, Bwana akamtazama. Bwana sasa mwenyewe akakuja. Aliposikia hii, Gideon unauliza niko wapi, akakuja mwenyewe. Hii hanga ya kusema Lord of miracles, where are you? It is very good prayer. Mungu, watu wanauliza familia yetu inakufuata, uko wapi? Na hiyo swali limeulizwa na David kwenye kitabu cha Zaburi. Anasema these people ask, where is my God? Mungu wangu wako wapi? These are good questions za mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu yuko, ni wa kweli, anataka kumuonyesha I'm hungry for you, very thirsty for you. Mstari wa 14 kwa hivyo unatuonyesha malaika amenyamaza, Bwana ameongea. Bwana akamutazama akasema, nenda kwa hii uwezo wako. Akamwambia hiyo ni nguvu uko nayo. Hiyo maswali umeuliza, you are very strong. Hiyo maswali haiulizangwi. Watu wale very weak wanaulizanga hivi. Kweli kweli kweli, kweli Mungu ni wewe uliniumba? Lakini watu wale very strong wanauliza maswali kama hawa. Haya Gideon aliuliza. He asked very very tough question. If God is with us, why? If God is with us, where are his miracles? If God is with us, why are we abandoned to the Midianites? Watu wa dunia wametukalia. So, unlike verse 13 and verse 14, the Lord spoke here. Verse 14, the Lord spoke. And such questions, according to God, show that Gideon is a very strong man. Akamwambia, na hii nguvu yako, enda kwa hii uwezo wako, uokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi nimekutuma? Hiyo maneno mimi ningetaka mshike vizuri. Bwana wakati aliongea ni kama alisema, Gideon, sio kwamba siko, ni mtu nilikuwa sina wa kuokoa watu. Si kwamba sifanyi miujiza, ni mtu hakuna wa kufanya miujiza. Akamwambia, hiyo maswali unaniuliza, enda ufanye muujiza. Okoa watu wangu kwa mikono ya Midiani. Sio mimi, ni mtu nilikuwa nimekosa. Wadugu na wadada, ni mtu amekosekana kwa kanisa wa kufanya miujiza. Watu wengi wako kanisani wako na ile inaitangwa gekoro. Mnajua gekoro? Siwezi kumsaidia. Akigojeka si ni dhambi zake alifanya. Mtu aende afanye vituko vyake alafu agojeke ni muombe. Lakini Mungu haulizi mtu uligojeka kwa nini. Anatengeneza. Lazima tuwe kama Mungu. So Gideon aliambiwa na Mungu, sio mimi siko. Sio mimi where. I had nobody. Now that I have found you, man of valor, with this strength. Na hiyo maswali unauliza, go yourself.
Hey, ambia jirani, enda mwenyewe ufanye miujiza. Mimi nafikiria kile kimefanya Mungu akatae kutufanyia miujiza ni kwa sababu tunataka akuje afanye mwenyewe baada ya sisi tufanye. Amen. Baada ya sisi kuambia mtu hii mikono yako ipate pesa kuanzia leo, tuna shida tukiambia Mungu sema kitu Baba, sema kitu. Na tuko na watu wanaweza kusema lakini wamelala usingizi wa kiroho. Do you know you can perform a miracle for your fellow believer sitting there near you? Te kuanzia leo saidika. Hiyo itafanyika. Lakini sasa tunaambia Mungu ase, Baba nangojea tu sauti yako. Si sauti ya Mungu ndio hii ninaongea hapa. Si nimesoma neno. Si neno ndio sauti ya Bwana. Haleluya. Roho hafanyangi kazi huko hewani. Anafanya kazi akiwa ndani ya mtu. Kwa hivyo kama watu wale wako kwa kanisa hii hawataamini miujiza, miujiza haitafanywa. Miujiza inafanyika kwa sababu a Gideon is available. A Gideon is available. I pray that you be the Gideons that are available to do miracles. So kuna magideon hapa wanasikia kufanya muujiza. A Gideon. The Gideon anointing. Gideon alikuwa anaambia Mungu, where are you? Why don't you do? Why are we oppressed by Midianites? Then God comes and says, Gideon, you are the one who is supposed to do that work you are giving me. Kwa hivyo leo Bwana anatuambia tufanye miujiza, tuache kumwambia afanye, ni sisi tufanye. Mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. So mtu yule alikuwa anaumwa na mwili asiumwe tena. That's a miracle now. Lakini tukikosa kufanya hivyo, Baba Mungu, uwaponye tu, uwaponye. Tutazidi kumwambia akuje aponye. Na ni sisi tunatakana tuseme there is healing in Jesus name. Where is Gideon? Verse 15. Tunapomalizia malizia. Mstari wa 15 unasemaje? Akamwambia yeye Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani? Hata kama vile unawe unauliza, haya nifanye miujiza namna gani? Nifanye miujiza namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu wenu akigojeka na unaona hajafikisha miaka ya kuondoka dunia, badala ya kuambia Mungu afanye muujiza, please fanya. Hata ufanye nini? Ufanye muujiza. Sijui tusemeje. Lakini watu wengi tuko kwa level 1. Level 1 ni ya kuambia Mungu, uko wapi Baba? Watu wote wamenifinyilia. Hakuna mtu anaona kama mimi ni kitu. Oh Bwana, wamekataa kuingia kwa level ya pili ya Gideon ya kusema sasa Midiani out. Nyinyi mmenikalia, ondoka. Hii mambo mazito, ondoka. Nifunguliwe njia. Amen. Tulienda na gari kwa geti ya mtu mwingine, geti ya mtu mkubwa. Tunaona kuna kamera, kuna nini, tukakaa hapo kwa gate, lakini hatukusema geti ifunguke, tulitaka tufunguliwe. Kwa hivyo tulikaa hapo. Mimi ndiye niliambia dereva, piga honi. Akaniambia si hapa ni kwa mkubwa. Nikamwambia sasa tutafunguliwaje? Alipopiga honi, dakika hiyo tu ilifunguliwa mlango na askari akatuchungulia. Kuna watu wamekaa kwa mlango. Wanasema in the name of Jesus utafunguka. You will, please piga honi. Mlango itafunguliwa. Lakini ukishinda hapo ukiambia in the name of Jesus gate clear from my way, it will not. Fanya kelele. Na kuna pepo zingine zinataka ufanye kelele. We, shida ya tumbo niondoke. Siku ngapi utanitesa hapa? Na itaenda. Verse 15 inatuonyesha aliangalia, but Gideon was focused on his shortcomings. Gideon looked at himself. Kwa hivyo akasema nitawaokoa namna gani jamaa zangu? Alianza kuleta family problem hapo. Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase na mimi ndiye mdogo sana katika nyumba. Akasema hata ndiye last born. Mnajua ile inferiority complex inakuanga na last born wengi. Ile kusikia kwamba because I'm the last, hata my dad haoni kama mimi ni kitu, my mom ni wameshoka, nikikuja walikuwa wameshoka. That was what Gideon was saying. He focused on himself.
Lakini Bwana hakuwa anataka afanye hivyo. Kwa hivyo mtu akishajua mimi ndiye Gideon, then kasoro zako zinaweza kukuja tena zikuzuilie ukosa nguvu kwako. Na ndio verse 16, Bwana akamwambia hakika nitakuwa pamoja nawe. Bwana hakusema mimi nitapiga Wamidiani, alisema Gideon nipige Wamidiani, nitakuwa nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hunger for the God of miracles. Verse 17. Naye akamwambia kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara. Ndio nimewaambia hapa mseme Bwana nataka ishara, nataka muujiza. Na kuanzia ibada hii, God will give you a sign. God will give you a sign ya kuwa ndiye yeye amesema na wewe. Wherever God speaks, he gives a sign. Amen. Wakati Mungu aliniita akaniambia niende nikahubiri, alipeana sign kama nne. Nobody doubted me. Wakati Mungu ameongea, he will always give what? A sign. Aoneshana ni yeye anaongea. We. Ya mwisho verse 18. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema nitangoja hata utakaporudi. Gideon ni mjasiri sana. Anaambia malaika ukae hapa kwanza niende nichukue gift nilete. Nichukue zawadi nilete. Malaika alisemaje? Malaika alisema siondoki mpaka ulete. Gift ni muhimu sana kwa watu wale wanasema enough ya kukaliwa na Midiani, enough is. Akasema nitagoja hada utakapo. Wewe umekaliwa na Midiani gani? Ni kitu gani kimekukalia? Sadaka yako leo na Mungu aihesabu ni gift yako umetoa kumaliza wa Midiani maishani mwako. Maana alisema hiyo gift nataka kutoa. No more Midianites in my life in Jesus name. Amen. May God give this church a sign. Sign ambayo itaonekana na watu wote mpaka wajue ni Mungu anafanya kazi hapa. May God give each one of you a sign to prove that he is with you in Jesus name.